Njooni mkafurahi. Baba, msalaba. Asili ya wema. Nikatua mzigo wako. Nina uzima tena daima. Njooni mkafurahi kwako. Nimeubeba msalaba wangu, Yesu, nikufuate wewe unayenipenda. Nimeutoa mzigo wangu kwako Baba, nikufuate wewe unayenipenda. Nimeubeba, nimeubeba msalaba wangu, nikufuate wewe unayenipenda. Nimeutua, nikufuate wewe uliyenipenda. Baba, nimeubeba msalaba wangu, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeutoa mzigo wangu kwako Baba, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeubeba, nimeubeba msalaba wangu, nikufuate, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeutua, nimeutua mzigo wangu kwako Baba, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeubeba, nimeubeba msalaba wangu Baba, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeutua, nimeutuma mzigo wangu kwako, nikufuate wewe uliyenipenda. Baba, unatosha, wanitosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha. Unatosha, unatosha, wanitosha. Mungu wa agano, wewe wanitosha. Unatosha, wanitosha, wanitosha. Mungu wa agano, wewe wanitosha. Baba, unatosha, wanitosha. Mungu wa agano, wewe wanitosha. Unatosha, unatosha, wanitosha. Yesu, Mungu wa agano, wewe wanitosha. Baba, unatosha, unatosha, Yesu wanitosha. Mungu wa agano, wewe wanitosha. Oh, Baba, inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni wewe tu Jehova. Umejawa neema Bwana, wastahili sifa za moyo wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba. Yeah, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili ulinde umane kwako juu, wastahili Ee Mungu wangu, Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu. Baba, Baba, wastahili, wastahili, ni Mungu wangu, wastahili, wastahili, Yesu. Baba wastahili, wastahili, uliniumba nikuabudu. Haleluya, wastahili e Mwokozi. Asante Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana. We worship you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ninachukua Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana, wewe ni mwema tu Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. You are worthy, King of Kings. You deserve the glory. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh, Yahweh. You deserve it. Yahweh, Baba Yahweh. You deserve the glory. Yahweh. Baba, you deserve it. Yahweh, Yahweh. Baba, you deserve the glory. Yahweh. Baba, you deserve the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh, you deserve it.
Umestahili Bwana. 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 Kelele,
Tunapiga kelele, hatuachi.
Kelele, kelele, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta.
Kila mmoja makofi kwa Yesu.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, hakuna kama wewe.
Ee Yesu, ee Yesu, Baba, ee Yesu, hakuna kama wewe.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, hakuna kama wewe.
Yesu, Yesu, Baba, Yesu, hakuna kama wewe.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, hakuna kama wewe.
Yesu, Yesu, Baba, Yesu, hakuna kama wewe.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, Baba usifiwe. Wewe ni Mungu, Baba usifiwe. Wewe ni Mungu, Baba usifiwe.
Kila mmoja makofi, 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 makofi. Mikono, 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 mikono juu. Pigia Yesu makofi kama amekutendea.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Oh, wewe ni Mungu, Baba usifiwe.
Wewe ni Mungu, Baba usifiwe.
Inua mikono yako juu. Oh, wewe ni Mungu, Baba usifiwe.
Wewe ni Mungu, Baba usifiwe.
Sema Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Sema hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Haya, kila mmoja makofi ukicheza.
Amen.
Yeah. Kila mmoja cheza tukisema Emmanuel, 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 sema Emmanuel, Baba, Emmanuel, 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 anatupenda, Emmanuel, anatujali, Emmanuel, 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 yuko pamoja nasi, anatupenda Emmanuel, anatubariki Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, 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 Emmanuel.
Emmanuel, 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 Emmanuel,
Weka vigelegele kwa Yesu. Hey! Haya, kila mmoja cheza, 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 cheza. Hey! Kama wataka baraka mwambie Yesu. Kama wataka baraka mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu anaweza. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sema, imba, Baba, sema.
Mwambie Yesu anaweza.
Kama wataka baraka mwambie Yesu. Kama wataka baraka mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu anaweza.
Kama wataka baraka mwambie Yesu.
Kila mmoja
Kama wataka baraka mwambie Yesu.
imba, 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 imba.
Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu anaweza.
Haya, weka mikono yako hivi twende. Sema Baba, Baba, sifu Bwana, haleluya, sifu Yesu, sifu Baba, haleluya, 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 haleluya. Ndiye Baba, anatupenda, ndiye Baba, anatupenda, ndiye Baba, anatupenda, ndiye Baba, anatupenda, sifu Bwana, anatupenda, sifu Bwana, anatupenda. Inua mikono yako juu, mwambie Baba, wewe ni mwema kila wakati Yesu, unastahili sifa na utukufu. Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo, Jehova, tumekuwa na kipindi cha maombi, neno la Mungu likasema ya kwamba sisi kama wanadamu tunaweza kuwa na mipango yetu, lakini Baba anasema ya kwamba japo na kuwa na mipango yetu, neno lake ndilo litakalosimama. Hii inamaanisha ya kwamba katika maisha yetu sisi wanadamu tunaweza pangilia mambo mengi, Lakini Mungu anajua ile itakayotimia. Hivyo naomba ukainue tu mikono yako juu, kama Mungu amekutendea uzima, ukamwambie tu Bwana jambo asubuhi ya leo. Tumekuwa na kipindi kisema ya kwamba Baba, nifanye nikawe chombo cha dhamana, maana tumeelewa ya kwamba chombo cha dhamana hakina manunguniko, chombo cha dhamana hakina hasira, chombo cha dhamana hakisemi uongo, chombo cha dhamana hakisengenyi. Na tukasema ya kwamba Mungu akaichunguze moyo wako, kama bado una uzito ndani ya moyo, Mungu ndiye anaweza kukusaidia. Inua mikono yako juu, mwambie Baba, natamani Jehova, natamani ukaweze kuniongoza Yesu, natamani ukaweze kunitawala. O Yesu, tunapoimba wimbo wa kuabudu, Mungu akaweze kufanya tu jambo juu ya maisha yako. Ninaposimama juu ya madhabahu haya, Mungu akaweze kunitumia kuwa baraka katika maisha yako, katika maabudu ya asubuhi ya leo. Bwana Mungu kaweze kutusaidia, mahubiri yanapokuja ukatusaidie Yesu, saidie Baba. Oh Yesu, oh, nianze na wewe, nimalize na wewe,
Safari yangu
niongozwe nawe, nianze na wewe.
nianze nawe, nimalize nawe,
Yes. Mwambie tu Bwana, natamani kuanza na wewe.
safari yangu niongozwe nawe,
Huenda nilianza mwaka peke yangu. Baba, nianze na wewe.
nianze nawe, nimalize nawe,
Yes. Inua tu mikono yako juu zaidi ya kichwa chako. Mwambie Baba, nianze na wewe Yesu.
safari yangu niongozwe nawe,
Mahubiri yanapokuja nianze na wewe. Yesu, nianze na wewe.
nianze nawe, nimalize nawe,
Yesu. Baba, Baba.
safari yangu niongozwe nawe. Sema nianze na wewe Bwana, nianze nawe, bado nimalize nawe Baba, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze na wewe, nianze nawe, wangu nimalize nawe. Yesu, safari yangu niongozwe nawe. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Baba, bado naendelea.
Naendelea Yesu.
Asante Yesu. Baba, Baba, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado, bado ninakuamini, bado, bado, sema bado, bado ninakuamini, bado, Yesu, sema bado, bado, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado, bado, ninakuamini, bado,
Ninakuamini. Inua tu sauti yako, ambia tu Bwana, asubuhi ya leo bado ninakuamini Jehova. Asubuhi ya leo tumaini langu bado liko kwako. Asubuhi ya leo tumaini Baba, na chochote nikifanyacho Jehova, ninaweka tumaini langu kwako, ninaweka mawazo yangu kwako. Inua tu sauti yako, ambia Bwana, hata katika ibada hii tumaini langu ni kwa Jehova. Ni ibada ambayo umeifanya ikatubariki, ikatujenge, ikatuinue. Ni ibada ambayo umeifanya Jehova Baba, ikawa ya msaada, ikawa manufaa katika mwili wa Kristo.
Inua tu sauti yako, ambia Bwana, jinsi nilivyoingia katika ibada hii, ukaufanye moyo wangu kukuamini na kukujua tu wewe, kukujua na kutafakari kusudi lako. Thank you, King of Glory. Father, I worship your name. Father, may you descend your favor unto our lives. Father, may you descend your power in everything that, Lord, we are going to do. Let's do as part your glory and as part your favor. Lord, we are here to surrender before you. We surrender every plan unto you, Lord. We submit under feet, my God. We submit unto your feet this morning, Lord, because there is power at your feet, because there is breakthrough at your feet, Lord. Thank you, King of Glory. We love you, give you honor this morning, because you are worthy in our lives. Father, as we begin each and every session, Lord, we speak your word, we speak your favor, we speak your breakthrough, Lord. Let your power rest upon each and every program that we are going to carry out today. Thank you, my Father, because you deserve our praise this morning. In the mighty name of Jesus Christ. Piga Bwana makofi mazuri asubuhi ya leo.
Amen.
Naomba tuketi na itakuwa ya baraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo mlima jikute katikati ya watu wale ambao wanakwea mlima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufanyia sababu hapo katikati. Haleluya. Mungu atakupatia sababu ya kusmile.
Iko siku utasema mimi wakati walikuwa na launch project ya plot, mimi nilikuwa na shilingi 50, nikasema sijui hata cha kukula nyumbani, lakini kwa hiyo shilingi 50 chenye Mungu amenifanyia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wake wa 7 tunasoma katika Mhubiri 3, tumeanzia penyewe. Tuko part C, part B, sorry. Ecclesiastes chapter 3 tuko 6, tumefika 6. Ambapo amesema wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo haya mambo ya ufalme, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya ufalme, mwanadamu yeyote ambaye anaishi katika hali ya kupambanua majira, Bwana Yesu asifiwe.
Si tumekuwa na majira ya kunua nini? Wacha tuanzie. Tulikuwa na majira ya amplifier kuharibika, Mungu akatupatia amplifier ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na majira ya inazima zima, Mungu akatupatia power hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na majira hii ilikuwa inahitaji hata mimi naona sasa hii ilikuwa inasumbua saa hizi, sasa ukipiga mambo inakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa na majira ya kufanya nini? Kuongeza sauti kuje mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongeza. Nataka tu mtu utoe ushuhuda ama useme mimi nilikuwa nimebakia na pesa fulani nikatoa na sasa nimeshindwa, nimefika mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mmoja. Hakuna kile kinafundisha ama kile kinasema. We are talking about interpreting season for a reason. Bwana Yesu asifiwe. Kupambanua ma sababu ya kuishi maisha ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. And when we are living in this season of interpreting season, Bwana Yesu asifiwe. Katika macho ama katika asili ya kiwanadamu, watu hutazama jambo hilo badala ya kukua kiroho. Wakati utafanya nini? Utalipambanua katika asili ya kiwanadamu, utasema
Mimi nahepako church mwezi moja, nitarudi nini, at least mambo imekuwa sawa ndio nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unasonga hivi, hapo ndipo nini nafanyika? Hapo ndipo napata shetani anapata nafasi ya kuvuruta kwake. Bwana Yesu asifiwe.
I'm here to encourage you, brethren. I never knew that they will teach this. Bwana Yesu asifiwe. But I'm here to encourage a church. I'm here to encourage you as a follower of Christ. Live the life of interpreting season. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ya kupambanua nyakati. Na katika kuishi maisha ya kupambanua nyakati, ishi sababu ama uwe na maisha ya sababu ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa katika Mathayo 20:36, ukiteremka 38, anasema ile wakati katika mji ule ambao Noa alikuwa anaishi, wakati Mungu alikuwa amemzungumzia afanye nini? Ajenge mnara. Bwana Yesu asifiwe.
Si kuna gharama ya kujenga mnara?
Bwana Yesu asifiwe. There is a certain call that Noah incurred when he was constructing that ark. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amwambia nani? Amwambia Noa akaujenge mnara. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa pale chini iko watu walikuwa, iko hasa ile wakati ya Noa. Watu walikuwa busy wanaingia katika ndoa. Imetaja pale. Watu walikuwa katika busy wanasema, mimi leo nahakikisha tu nikuleko chapo na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Nuhu alijua ni wakati wa kupambanua nyakati ambao Mungu amemhitaji aishi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Masaa na majira ilifika, wakati mwenye kazi alisimama, wakati mwenye kazi alijitoa, wakati mwenye kazi alitokea. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioishi maisha ya kupambanua nyakati wakaruka katika mnara. Haleluya. Wakati waliruka katika mnara, Baba ambaye ni moto ulao, Baba ambaye akili zake hazichunguziki, akaachilia mvua kwa siku 40 usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wakati umekosa kupambanua kile ambacho kundi limekusudia kuingia katika season fulani, wakati unajitenga, wakati unajitoa, wakati unapuuza kuingia katika mapigo. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanasema hawataingia katika mapigo asubuhi ya leo?
Wapenda, hii si injili ya kutisha, tunafundishana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeambiwa kuwa ile wakati Noa alipoambiwa ajenge mnara. Bwana Yesu asifiwe. Noa alikuwa katika ufunuo wa Bwana, akawa amepambanua kuwa ni wakati wa Mungu kubadilisha huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa katika kupambanua majira, nimeenda. Okay, tunasoma katika Mhubiri 3, tulikuwa tumefika 7. Anasema wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kisha 8 ya mwisho anasema wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Pigia Mungu makofi mazuri. Tunaambiwa haya mambo ya kiroho iko wakati tunaingia katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati mradi umeinuliwa kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu, ni vita tumeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita kati ya Mungu na shetani. Kile chenye shetani anajaribu ni akutoe katika mpango wa Mungu, ni akutenge na kile Mungu amekusudia akakubariki. Ni shetani amekusudia akakutenge kwa baraka zile Mungu amekusudia, akakutenganisha na sababu ya wewe kuitanishwa na kundi ambalo linaishi katika maisha ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. As a church today, it is my joy, it is my humble request that we shall all walk in the protective life towards season. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakisema tunataka tujenge ghorofa, Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa naangalia kanisa yenye Mungu alipea hawa visionea. Niko maisha. Wanangi hizi makatedro, Bwana Yesu asifiwe. Alafu imeandikwa pale Sanctuary of Praise. Sasa kile che kimebakia ni kuongeza pale Kitale.
Piga Mungu makofi mazuri. Hallelujah. It is time for the Sanctuary of Praise Kitale to know that we have to each interpretative life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naomba mtu atufungulie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6:30 na ngapi? Ni kama hiyo tutasoma baadaye. Naomba tusome katika Wakorintho. Hii itakuwa baadaye. 2 Corinthians chapter 8:2. Waraka wa pili wa Korintho. Kuna mambo utaniruhusu tuanzie 1 mpaka 2. Tunasoma katika Wakorintho wa pili 1 na 2. Anasema hivi: tena ndugu zangu, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Yesu asifiwe. Sasa naomba tuibadilishe hivi. Sasa hatuko Makedonia. Nataka tuisome hivi. Tena ndugu zetu, tuarifu habari ya neema ya Mungu tuliyopewa makanisa ya Sanctuary of Praise. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Paulo anaaddress ama wakati Paulo anazitoa habari hizi, aliona kuwa kuna hitaji katika kanisa la Makedonia, kuna hitaji katika kanisa la The Sanctuary of Praise. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hitaji la Mkristo ambaye amejitolea kwa ajili ya kufuata kazi hii ambayo mwenyewe Kristo alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kisha our key text ambayo ni mstari wake wa pili anasema hivi: maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa kanisa la Korintho, Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Makedonia, hawa watu walikuwa wanakaa katika dhiki mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mtu akipata 500 akipika bajeti yake, hata siku ya Jumapili hana kile cha kuweka miguuni pa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hana kile ambacho anasimama nacho kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, tunaambiwa katika dhiki yao nyingi, Bwana Yesu asifiwe, Bwana aliweka neema spesheli ambayo ameweka ndani yako na mimi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kukaa mjini mwaka mzima pasipo kushindwa kwenda nyumbani ama pasipo kushindwa kulipa rent ni neema Bwana ametia maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nguvu zako, si kwa bidii yako, si kwa uwezo wako, bali ni neema Bwana ametia ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa tunaona katika uchache wa vitu, katika uchache na dhiki ambao wana Makedonia walipitia, hawa watu walikubali kumtumikia Mungu na huo utajiri mdogo ambao walikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiliwasaidia kutumikia Bwana katika hiyo kiwango, katika hiyo vitu ambao walikuwa nao, walikuwa wanaishi maisha ya kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Walijua huo wakati ambao wanaishi ni Bwana anajaribu imani yao, ni Bwana anajaribu hao wanampenda kwa kiwango gani, hao wanamdhamini kwa kiwango gani, hao wanamtukuza kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. As the Sanctuary pray this morning, the Lord is trying our pockets, the Lord is trying our faith, the Lord is trying our trust in Him. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anatujaribu asubuhi ya leo. Kama hautaishi maisha ya kupambanua ama hautaishi maisha ya sababu ya kupambanua, kuwa ni wakati wa kujaribiwa ili tukafanye kazi hii, wapendwa, tutagwama. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mara tukichanga hapa, mimi naambianga mtu kuja kaa pale nyuma, piga kwanza usikae nyuma, na kuja unakaa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku tukawa oh.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kupiga huko makofi, Mungu ataingilia, Mungu atamnenea mtu, Mungu atamzungumzia mtu kuwa ndugu huyu kupiga magoti, ndugu huyu kupiga makofi, kuna hitaji anataka kutimiza katika mwili wa Kristo, lakini hajakuwa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Allow us to focus on our text, ambayo inasema mstari wake wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Piga Mungu makofi mazuri.
Shida naona kila mahali nikisema piga makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Unapiga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atazungumzia mtu kabla hujatoka hapa. Kama ni fare unataka utapata. Kama hujatoka hapa, kama ni stock unataka utapata. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa katika kuishi kwa kupambanua nyakati ya kujiliwa kwao, katika kuishi katika wakati wa kupambanua kuwa Hivi maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, usihofu kuwa tunaingia katika plot of promise ambayo inahitaji 3 million, ambayo inahitaji 4 million. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia milioni maziro zitakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo uchache, katika kwa hiari hiyo, Bwana anasema ama Paulo anasema watu hao walitoa kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Usisurutishe asubuhi ya leo, usibembeleze asubuhi ya leo, usikazie asubuhi ya leo. Kile Bwana amekusudia mtolee, maana katika kutoa kuna utajiri mwingi ambao utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. It is high time for the church to stand. It is high time for Christians to stand. It is high time for us to launch into deeper to ensure that we live in the protective life, the life that will cause our spiritual man to grow, the life that will make our spiritual man to know that we really please and we really serve a living God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Ni aibu kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu kutoroka mradi. Bwana Yesu asifiwe. Ni aibu kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kukataa ibada kwa sababu wametangaza kuwa tunaingia katika plot ya ahadi. Mama Peter, asante. Leo umekuja, leo utakunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Leo mama yako mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ndiye alisimamia harusi na heshima na mama. Mama.
Okay, wacha tuachane hiyo, tutakuja baadaye. Tumesema kuwa wale wana wa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto wa The Sunday Praise Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uchache wa vitu ambavyo tuko navyo, kwa hiari ambayo Bwana ametupatia, tukajiunganisha na imani hii, tutahakikisha kuwa tumeingia katika shamba la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutaingia katika shamba la ahadi. Lazima tunaingia. Hata how I wish you change the city of promise. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about city, not just land. You can admire to have land, then God entrusts you, pastor, that now nimekupatia hii. Hapana, haitoshi. We are purposing to get in the city that Lord has purposed that we shall get there. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, vijana ni wakati wa kupambanua majira. Wamama ni wakati wa kupambanua majira. Waimbaji ni wakati wa kupambanua majira. Bwana anataka kutubariki. Bwana anataka kutukuza. Bwana anataka kututoa kwa rende. Bwana anataka kubadilisha maisha yetu. Kama tutapambanua wakati, kuwa ni wakati wa kuingia katika city of promise. Bwana Yesu asifiwe. Unapanga ukataa kanisa kwa sababu gani? Unapanga ukaa nyumbani kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Patikana hiyo shilingi 5 inapunguza hiyo milioni tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo shilingi 50 inapunguza hiyo milioni ambayo tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi nimekuwa napiga hesabu vile mimi nalipa simu, nikatubu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitubu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu baada ya launching, before champions emerge, nikuwe mmoja wa champions. Bwana Yesu asifiwe. Before champion atangazwe, Mungu anisaidie nikuwe among the champions. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Makedonia, hili kanisa la Makedonia lilifanikiwa tu kwa sababu liliishi katika maisha ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Gani unaona hapa ndani?
Mama Sheila, uliza nani mama? Uliza Lucy.
Ni nyakati gani unaona hapa ndani? Naomba dada zungumza na ndugu, muulize pale nyuma. Ndugu, uliza huyu dada, ni majira gani unaona hapa? Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Ama uliza dada Praxidis. Bwana Yesu asifiwe. Muulize. Mzee, uliza mama Wisdom. Haleluya.
Ni majira gani unaona hapa ndani?
Bwana Yesu asifiwe. Iko wakati uliona majira ya mixer, Bwana Yesu asifiwe. Ukakuja na shilingi 200, mixer ikapatikana. Iko majira ukaona iko wakati uliona majira ya power, ukakuja na 500 ikapatikana. Iko wakati ukaona bass speaker, ukakuja na 50 ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi umeona ya keyboard ya 49,000, huku toroka ukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii inaguruma, inaguruma. Isaya alituambia juzi ni kama keyboard ilikuwa imefanya waimbaji tumekimbia, si ndio? Siturudi sasa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumefanya nini? Tumerudi.
Bwana Yesu asifiwe. I'm not diverting a topic. Rather ninasema hivi, wapendwa, ni wakati wa kuishi maisha ya kupambanua wakati. Ni wakati wa usikubali shetani akuzungumzie. Usikubali shetani akushawishi. Huko nje hakuna usalama. Wale walipinga Noa, wale ambao waliingia katika starehe ya kukunywa na kukula wakati wa Noa, Bwana Yesu asifiwe, walinyeshewa ama mvua iliwaangamiza for 40 nights and day and night. Bwana Yesu asifiwe. Hata na sisi tizi tumeambiwa asubuhi ya leo kuwa hawa watu, Second Corinthians tulikuwa tumefika 3, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo baada ya kuonyesha wana Makedonia kuwa kuna hitaji lilikuwa katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hitaji lilikuwa katika nyumba ya Mungu. Kuna hitaji lilikuwa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anarudi anawashuhudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anakuja tena anawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anakuja anawakumbusha tena, anawakumbusha nini? Anasema kwa hakika nawashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao. Si twende polepole, naomba tufungue Biblia twende wote. Tuko mstari wa 3, itatusaidia. Tuko katika Second Corinthians, tumefika mstari wake wa 3. Paulo anashuhudia, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda ambao Paulo anaanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda ambao Paulo anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno mengine, haya matendo yenye unafanya katika kazi ya Mungu, iko wakati utakuwa unasimuliwa tu kuwa tulikuwa na mzee Chris. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aliweka tiles kwa hii shamba la, aliweka tiles katika hili shamba la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Iko vitu kwa nashuhudiwa. Tumefika pale. Amen. Na mapita naomba nisomee. Second Corinthians tumefika 6. Oh, pole pole pole. Second Corinthians 8, Pastor Sunday. Tumefika 3.
Nilikuwa nimeupoteza. Oh, pole pole wapendwa. Lakini neema inatosha. Wewe hujaji kuto naambia tuhubiri Ezekiel 50 na kumbe haifiki. Hii mambo kwa inatokea hata. Amen.
Tulikuwa tumefika Second Corinthians 8, tulikuwa tumefika mstari wake wa 3. So, baada ya watu hawa, baada ya kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe, kugundua kuwa ni wakati wa kupambanua kuwa imani yao ya kushare vitu vyao na kazi ya Mungu inajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu katika mstari wako wa pili, Mama Peter, naomba tutaanzia 2, itakuwa vizuri.
Nimekupeleka mbio. Hey, Mike.
Inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki.
Haya, tulio pewe mic.
Inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Yes. Pole pole sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huwa hajaribiwi wakati ametoshelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu huwa hataki umtumikie wakati umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutaka umtumikie wakati uko na uhitaji. Tunapatana? Mungu hutaka kukuinua wakati anaona majukumu yako yafaa uyatekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee sasa.
Inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaambiwa ile majira ambao Bwana alikuwa amekusudia wafanye nini? Wajaribiwe ama wapambanue kuwa ni Bwana anataka kuwakweza, ni Bwana anataka kuwabadilishia their life standard. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwa wingi wa dhiki yao, Bwana Yesu asifiwe, wingi wa furaha yao na umasikini wao, walipokuwa wakijaribiwa kwa wingi wa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka mtumikie, hataki aone uko na vitu mpaka unasema sasa hii nimelipa school fees, nimepanga vile watarudi next term kwa shule, sasa nimebaki ninapea Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Studio tena vipi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hataki umtumikie wakati umetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Mungu anataka
kukufanya umtegemee,
Upambanue nyakati ambayo anataka umtumikie, hukujaribu wakati uko katika dhiki nyingi. Tunapatana? Wakati uko katika crisis ya finance, wakati biashara inakaa ni kama inainama, hapo ndio Mungu anataka umtumikie. Hapo ndio Mungu anataka usimame. Hapo ndio Mungu anataka umserve. Bwana Yesu asifiwe. Sio hawa watu katika wingi ambao walikuwa nao wa dhiki, Bwana Yesu asifiwe, walikubali kwa furaha yao na umasikini yao, walikubali kumtumikia Bwana. Kisha kwa sababu ya kujitolea, utajiri na ukarimu ukaongezeka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 3 Paulo anarejea tena kuanza kuambia kuwa maana nawashuhudia kwamba, Bwana Yesu asifiwe. So wakati watu hawa wameishi maisha ya kupambanua nyakati, wameishi maisha ya kujua Bwana anataka kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anarudi na habari tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Si ile tunasikianga nabii ameponya. Bwana Yesu asifiwe.
Hii imefanyika hivi kwa maana kwambia kuwa kwa uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutaka umtumikie kadri ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie hii shilingi 50 itaamua kweli ploti ya milioni 3. Bwana Yesu asifiwe. Hii shilingi 200, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo uwezo tunaambiwa tufanye nini? Tukasimame na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwa uwezo, nawaambia kuwa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe haya mambo ya Mungu hufika mahali uende beyond. Bwana Yesu asifiwe. Uende beyond the level ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuenda beyond, unaweza amua useme, mimi Mungu, mimi nakujaribu na hili, na katika kujaribu na hili najua utaniwezesha. Alafu part C anasema kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mama Sheila, soma hiyo 3.
Chukua hiyo mic. Hiyo leo inatembea tu kwenye tunasoma.
Tunasoma waraka wa pili wa Korintho 8, tumefika 3.
Inasema hivi, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Yes. Amen. Pigia Mungu makofi mazuri. Niruhusu tusome, turuke tusome 5. 5 inasema hivi. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana, kwetu pia na kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilikuwa nataka kuweka emphasis. Now, living an interpretative life. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha ya kupambanua majira inataka kwanza mwanadamu ajitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inataka uitoe nafsi yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa katika mstari wake wa 5 kuwa Walitenda hivi si tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Haleluya! Asubuhi ya leo, wakati tunaenda commission huu mradi, wakati tunaenda commission hii project yote ambayo tuko nayo, wapendwa, hata kama utakuwa na fedha ama hauna, ambia Bwana, I dedicate, I also dedicate my heart, I dedicate on this project. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaidedicate roho yako kwa Bwana, utapata hiyo spirit ambayo ilitenda kazi katika kanisa la Makedonia, itakuingia na uwezo utakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu katika umaskini wao, hawa watu katika upungufu wao, hawa watu katika uwezo wao mdogo, walifanya vitu kwa hiari. Na kwa kufanya vitu kwa hiari, Paulo anarejea tena anasema hawa baada ya kufanya hii, Mungu aliwaongezea utajiri mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninajua kuna mtu anatamani Bwana akampeleke katika kiwango kingine. I remember Pastor was teaching that you are what? You are, oh, Bwana Yesu asifiwe. Pastor alikuwa anafunza kuwa you been approved to move to the next level. Bwana Yesu asifiwe. For you to get in this project, Bwana Yesu asifiwe, do out of will. Haleluya. Jitolee na Mungu atakubariki. Amen. Naomba tumalizie katika kitabu cha the book of Matthew chapter 6 verse 24. The book of Matthew chapter 26, 6:24, sorry.
Matthew 6:24 Biblia inasema, no one can serve two masters.
Yes.
Either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money.
Apigia Mungu makofi mazuri. Amen. Tunaambiwa 24 kuwa hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? 26. Waangalie ndege wa angani, kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, maana Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, si bora ninyi si bora? Naomba nirudie, nasema nini? Je, si bora kupita hao? Tulikuwa tunasoma kuanzia 25, si 24. 25 inasema, kwa sababu nawaambia hivi, msisumbukie maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Mathayo alikuwa anafundisha habari hizi, aliona kanisa limejawa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilikuwa linaangalia mahitaji ambayo inahitajika katika mwili wa Kristo. Masumbuko yakawa imewaingia, mahangaiko ya mawazo ikawa imewaingia. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia, nyinyi mnasumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnahangaikia hivi vitu nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema, je, nyinyi si zaidi ya ndege wa angani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ndege angani anaishi freestyle. Anaamkanga ni kama anabahatisha, Bwana Yesu asifiwe. Nao hapa hivi wakati Mathayo anafundisha fundisho hili, aliona kuna jambo litatokea katika mwili wa Kristo. Kuna jambo litatokea baina ya waumini. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akaona huyu muumini atakuwa na masumbuko, atakuwa na uwezo wa kuwa na mafikra mingi ambaye itamtoa katika kusudi la kutimiza kile ambacho Bwana anahitaji akafanye.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo kile kitatusaidia kama mwili wa Kristo, kile kitatusaidia kama kanisa, tuache masumbuko wakati tunaingia katika mradi huu. Ungekuwa umenipigia makofi. Wakati tunaingia kulaunch huu mradi, wapendwa, tuache masumbuko. Yafaa school fees, yafaa nijenge, yafaa niende kwangu, yafaa nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuishi maisha ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Pambanua, ama Mungu akusaidie ufahamu, ujue kuwa ni imani yako inakusaidia ama ni Mungu ameruhusu hili lifanyike ili akakukweze ukaingia katika kiwango kitakachomupa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo mstari wako wa 26, waangalie ndege wa angani ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi si bora kuliko hawa? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua uwezo kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumekosa kuishi katika maisha ya kupambanua nyakati ambazo Bwana anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anahitaji tukatumike, tukamtumikie, tukamtafute. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona kuwa ni kama masumbuko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona ni kama ni mahangaiko ndani mwetu. Mungu anaona ni kama ni kitu cha kutuchanganya katika mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, jinsi Paulo ametuambia katika waraka wa Korintho. Bwana Yesu asifiwe. Amesema watu hao katika uchache wa mali yao walifanya kwa hiari, walijitolea kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mwishowe walifanya katika dhiki, but mwishowe Mungu akawaongezea utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninachofahamu, baada ya huu mradi ama wakati mradi huu utakuwa unaendelea ama wakati mradi huu utafanikiwa, utaongezewa utajiri wa kiroho, utaongezewa utajiri wa kielimu. Bwana Yesu asifiwe. Utaongezewa utajiri wa kiuchumi, utaongezewa utajiri wa imani, utaongezewa utajiri wa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umeishi katika majira ya kupambanua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. As a church, it is time to move, it is time to walk without concentrating on the environment around us. Bwana Yesu asifiwe. It is high time for us to interpret the season we are getting in.
Hallelujah.
Hallelujah. Tunaingia katika season ya kwenda katika a city of promise. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is my joy, it is my humble request that when we get there, at least there is someone who will be boasting that I only contributed 200, I only stood with 200, I only stood with 1,000, I only supported with 100. But today God has caused an increment in my life. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninachokifahamu, huwezi simama na kazi hii ya Mungu kisha Mungu akudisappoint. Wale wanijui vizuri, mimi naitwa Linus. Yeah? Kuna wakati uligonjeka watoto 5 kwa nyumba. Kuna ugonjwa ilikuwa inafanya unafurafura hivi, ikifika hapa hivi wewe unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ilikuwa wazi. Ndio ukiona hiyo wimbo ya Kiteso hiyo, hasa wengi hatuelewi. Ejapara na boka dekakoda. Bwana Yesu asifiwe. Wote wazazi wetu akatupeleka Alupe. Kwa watoto 5, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliacha kwa hospitali. Wote namaanisha walikufa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaachwa hapo. Wakasema wacha twende tuzika, utakuja tuchukue huyu. Ninaongea mambo ya ukweli. Mimi sinanga ku create content. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watoto 5 ni mimi nilibaki. Bwana Yesu asifiwe. Nao nilikuwa naleta mfano hivi. Na wakati Shuleni kama msumbufu, pastor alikuwa mwalimu, nilikuwa msumbufu sana. Nilikuwa ule mwanafunzi mwenye ningekaa pale kwa kona, huwezi sikia sauti, mtu anapiga kelele, lakini huwezi sikia, hata utafute huwezi nipata. Kuna rafiki yangu alikuwa na Edwin, pastor alikuwa anamjua sana. Tulikuwa wasumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka hapo nikawa nimeenda Ziwa. Mimi ukuja Kitale nilianzia Uasin Gishu nikikuja hivi. Nikienda pale nikakaa. Huyo shangazi wangu akaanza kusema, unajua sasa ukitoka reserve unakulanga ugali kubwa. Mimi nawaambia ukweli. Huyo shangazi akasema hii jamaa amekuwa mzigo hapa. Pigia kazini yangu simu akasema, bembeleza tu huyu kuwa iko kazi akuje huko. Nikaambia iko kazi ya supermarket. Inaongelea kuhusu wakati Mungu anataka ukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Usiai caution mtu, usiai tukana mtu. So wakati nilikuja Kitale, kazi ya kwanza nika introduced ilikuwa ni mjengo. Mjengo mimi nafanya kwa sababu najua, nikafanya mjengo siku mbili ikakatika.
Sasa wakanifanya hiyo mjengo penye nilikuwa naishi, akasema sasa shemeji, wewe si hauna majukumu. Hii pesa yako hata nikapewa hapo shilingi 50. Bwana Yesu asifiwe. Hii utanunua credit upigie wazazi. Amen. Alafu tukaenda kwa ibada penye tulienda, imani ikatofautiana, na kuna dadangu alikuwa anashiriki hapa, alikuwa anaitwa Eunice. Akasema kuja ujaribu kwetu. Wakati nilikuja nikabaki hapa kwetu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Now nilikuwa nakuja hivi. Ikawa wakati nataka kuingia katika ndoa. And each and every time our late pastor alinihitaji, nilifunga shughuli zote. Bwana Yesu asifiwe. Nilifunga shughuli zote kupatikana. So ikawa wakati wa harusi, pigia baba simu, nimepata msichana nataka kuoa. Kasema sisi hiyo vitu hatutambui, nataka tusikie tu umeweka msichana kwa nyumba, alafu sisi tunakuja tena nafanya kesi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia hapo ilikuwa ni short notice. Bwana Yesu asifiwe. Nao kile kilifanyika kwa sababu ya hiyo commitment kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujitolea kwa kazi ya Mungu, kwa sababu ya kuwa mpambanuzi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Si pastor alikuwa ananihitaji napatikana, ilikuwa ni spirit ya Mungu ndani mwake. Wakati nahitajika ninapatikana katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vitu ilikuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka siku ya pre-wedding pesa ilitoka, I don't know pesa penye ilitoka.
Bwana Yesu asifiwe. Brethren, it is high time for us to stand or to live interpretative life. When you see end project katika nyumba ya Mungu, come and sit, enjoy the progress. Come and sit, enjoy the proceeding. Bwana Yesu asifiwe. But never should you run. Bwana Yesu asifiwe. Utaniruhusu nirudie hichi kitabu cha 2 Corinthians. Nikimalizia itakuwa vizuri. 8. Ndugu Kibeti, naomba utanisomea. Itakuwa vizuri.
Tena ndugu zangu, tuarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, waliongezewa utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia na mapenzi ya Mungu.
Pigia Mungu makofi mazuri. Nimetenga muda mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimetenga muda mdogo. Usiongoje pastor kuwekea mkono. Kuwa upokee neema ya kuingia kwa hii project. Bwana Yesu asifiwe. Nimetenga muda, nataka tuambie Mungu. Nataka tutafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa huu ni wakati ambao imani yangu Bwana umekusudia kuipeleka katika kiwango kingine. Bwana umekusudia kuifanya jinsi unakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nikisoma hizi habari za wana Makedonia, wapendwa, ninasikia ni kama mimi nazungumziwa. Wapendwa, ninasikia ni kama mimi ndio nanenewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kuwa kwa maana walipojaribiwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hili linakaa kama jaribu.
Popote ulipoinua tu sauti yako, ambia Bwana, wakati kama huu, wakati imani yangu inajaribiwa, Baba, katika hili nitasimama katika zamu. Just tell God something this morning. Inua tu sauti yako, kaambie Bwana, katika wingi wa dhiki ambao tumeishi, wingi wa dhiki ya kiuchumi, Jehova Baba, nitasimama katika zamu. Oh my Father, my God, when you release your word, Father, oh Baba, unakuwa na kusudi asubuhi ya leo Jehova, kama kanisa tunakulilia Jehova, wewe ni Mungu ambao unakusudia Baba kuijaribu imani yetu, Baba kuijaribu imani yetu. Wapendwa, inua sauti yako kama unaweza simama, simama kwa miguu yako. Wana Makedonia katika dhiki nyingi ambao walikuwa ndani, hawakukimbia, hawakukimbia, hawakukataa kazi ya Mungu. Andiko linasema walimtumikia Mungu. Andiko linasema walisimama. Inua tu sauti yako, ambia Bwana, hey, mradi Bwana ninapoingia ndani nitasimama, nitasimama. Kanisa lote tusimame kwa miguu yetu. Kanisa tusimame, tuinue sauti zetu. Kanisa simama kwa miguu yako miwili, unless uko mgonjwa. Kama uko na mtoto na uko na uwezo kumketisha, mketishe kwenye kiti, ukainue sauti yako kwa Bwana. Ni masaa Mungu anataka kuzungumzia, ni masaa Mungu anataka kueleveta, ni masaa Mungu anataka kuonekania. Baba, asubuhi ya leo, si neno lako limesema walipokuwa wanajaribiwa, walipokuwa wanajaribiwa katika wingi wa dhiki yao, walisimama na kazi yako Baba. Kanisa lako asubuhi ya leo likasimame na kazi hii, likasimame na kazi hii, likasimame na kazi hii ambayo umekusudia ikaanze leo. Wapendwa, kama unaweza inua sauti zaidi, kama unaweza paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Oh my Father, my God, Baba, tukumbuka asubuhi ya leo, popote ambapo Bwana Baba nimekutumikia katika ulegevu, wakati umehitaji fedha zangu ili Bwana nikaifanye kazi hii, nikawa nimeizuilia Jehova. Asubuhi ya leo ninaomba uvivio wa kiongo, ninaomba uvivio wa kiongo, ili Baba ukanitumie tena, maana wakati wa Makedonia hawakuangalia hali ya kiuchumi, hawakuangalia wingi wa mali yao, hawakuangalia ufanisi wao. Baba, asubuhi ya leo nisaidie, nisaidie. Wapendwa, ambia tu Bwana akusaidie, ambia tu Bwana akusaidie. Kuwa wakati tuna launch project hii, ambia Bwana utakuwa champion, ambia Bwana utakuwa champion, ambia Bwana utakuwa champion, ambia Bwana utaisapoti kazi hii. Hey, katana na kila roho, katana na kila roho, katana na kila roho ya kujitenga. Katana kila roho ya kujitenga, katana kila roho ya mapuuza, katana na kila roho ya kutojitolea kwa projekti hii. Ambia Bwana, mimi nitasimama wakati ufaao na wakati usiofaa, wakati unanihitaji, wakati wa majira yaliyokubalika na majira isiyokubalika. Thank you, King of Glory. Father, we lift your name this morning, Lord. We lift our hands this morning, Lord, as a sign of surrender, as a sign of acknowledging your power, as a sign of acknowledging your word, as a sign of knowing that, Lord, you are our helper this morning. You are our helper this morning. You are our helper this morning, Lord. You are our helper this morning, my Lord. Thank you, King of Glory, because you are mighty warrior. We love you, worship your name this morning. We invite your presence in this project, Lord. We invite your presence in the entire service, Lord. We invite your power, Lord, that we shall move in one spirit, Lord, that we shall flow in one spirit, Lord, that you are going to restore us once again in the mighty name of Jesus Christ. Every spirit of slumber, we render it powerless in the mighty name of Jesus.
As we declare that, Lord, we are all blessed, Lord. We are all blessed this morning. We, Father, this morning, Lord, we serve you as a blessed vessels, Lord. We love you, my Father, because you are mighty warrior. Baba, tunakupenda, tunakuheshimu, maana hakuna kama wewe. Nani mwaminifu kama wewe? Hapajawahi kuwa Mungu kama wewe. Thank you, my Father. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Love you, Father. Hakuna kama wewe, maana hakuna kama wewe. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Baba, tunakupenda, tunakuabudu, maana unastahili na una uwezo. Thank you, my Father. Baba, utukuzwe na upewe sifa. Amen. Kabla hatujaomba, tumekuwa tunajifundisha interpreting season for a reason. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Kuishi maisha ya kupambanua majira. Bwana Yesu asifiwe. Ushauri wangu kwa kanisa, na kila mara tukisimama hapa, wakati pesa zimehitajika, si pesa zinafanya kazi hii.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My key encouragement, my key request as a church from today, which is Easter, your mind that God requires interpretative life. Let's pray. Baba, tunakuheshimu, tunakupa sifa, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa Jehova. Watu ishi maisha ya sababu ya kupambanua majira. Neno lako Bwana ulionipa Bwana, nimelipa kanisa lako asubuhi ya leo. Yeyote Bwana aliyesikia neno hili asiwe wa kutembea nalo tena, bali awe akakimbie nalo Jehova, ili kazi hii ikaingie katika viwango ambavyo umekusudia. As we prepare to get to the seat of promise, Lord, we love you, everlasting King of glory. Let your favor reign upon our lives. Father, as we begin, oh Father, as we prepare to launch this project, Lord, we pray that there is no one who will be lacking, Lord. Rather, you will fill our pockets, Lord. Father, you will supply as per to our required of our heart, my Father. Thank you, King of Glory, because you are mighty warrior. Baba, utukuzwe na upewe sifa Jehova. Aliye mgonjwa Jehova ukamponye, aliyo chini kiimani Bwana ukamwinue, maana we ni Mungu unayetuwazia mema. Tunakupenda, tunakuheshimu, maana unastahili. Na ni kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, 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 amen.